E bwana fresh mtazamaji wa Madora TV kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, kuwa mwanafamilia. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. E bwana, niko maeneo ya Msasani na nimebahatika kukutana na moja kati ya waimbaji ambao wanafanya muziki wa Injili kwa sasa. Yuko fresh by the way, bonge moja la dada. Inakuwaje bro?
Salama, habari?
Shwari.
Salama.
Unaitwa Tina Mzava?
Ndio.
Sawa bwana, kwa faida tu ya mtazamaji wa Madora TV anahitaji kufahamu Tina Mzava unafanya muziki wa Injili, umeanza lini na mpaka sasa upo katika hatua gani? Karibu.
Nimeanza 2015 rasmi na mpaka sasa hivi hapa nilipo niko kuachia DVD yangu ambayo naachia tarehe 8 mwezi wa 12. I mean Jumapili hii.
Sawa, mwaka 2015 ndio mwaka ambao umeanza rasmi, umeingia katika tasnia ya muziki wa Injili, lakini sasa hivi tuko mwaka 2019, tunaukata tunaingia 2020. Ndani ya mwaka 2015 na uhakika kabisa ulishawahi kuuliza swali kwamba unajiona wapi baada ya miaka mitano. So na mimi naomba nikuulize. Miaka mitano iliyopita uliulizwa hilo swali na sasa hivi naomba nikuulize. Lile jibu ambalo ulitoa kwamba unajiona wapi, je, unajiona kwamba umefanikisha malengo yako kwa muda ndani ya miaka mitano hii?
Ya, najiona nimepiga hatua sana kwa sababu uimbaji wa 2015 na uimbaji wa sasa hivi 2019 ukinisikia ni mtu ambaye nimepiga hatua na nimebadilika.
Sawa, nje ya kubadilika katika uimbaji, kuna wengine huwa wana focus kwamba kuhakikisha tu kwamba labda amepiga hatua fulani katika swala zima la umaarufu, mwingine yani kuhakikisha tu labda amefanya project fulani, labda albamu amefanya DVD sijui nini. Tuzungumzie katika upande wa mafanikio ya namna hiyo.
Nimepiga hatua kwa sababu sasa ninaachia DVD, kwa sababu kwa miaka miwili nilikuwa nauza audio, lakini mwaka huu Mungu amenisaidia ninakwenda kuachia DVD. Kwa hiyo nimepiga hatua kwenye hicho kipengele.
Sawa, anarudisha heshima. Wimbo na maudhui gani?
Wimbo na maudhui ya kwamba nilizungumzia kisa cha mwanamke Hana aliyechekwa na Penina, lakini mwisho wa siku Mungu akampatia mtoto. Kwa hiyo nimezungumzia sana kuwatia watu moyo kwamba wasikate tamaa. Yaani hata kama Mungu atachelewa kwa sasa, lakini baadaye Mungu atafanya. It doesn't matter imechukua muda gani.
Umepita English course nini siku hizi? Poa, sawa. Tina, Jumapili hapa unafanya uzinduzi, unazindua albamu yako. Sawa, kwa faida tu mtazamaji wa Madora TV anahitaji kufahamu kwamba tamasha linafanyika sehemu gani na ni waimbaji gani ambao watakaoambatana na wewe katika kuhakikisha kwamba siku hiyo kila kitu kinakaa fresh kabisa katika eneo la kumtumikia Mungu na kukusindikiza pamoja na kusupport.
Tamasha linafanyika Ukonga Mombasa, kwa Askofu Kiogo. Ukishuka pale tu Ukonga Mombasa, ulizia njia Mazizini, utaona kibao kimeandikwa Ebeneza Gospel Church, kina kudirect mpaka kanisani. Lakini pia waimbaji ambao nitaambatana nao siku ya uzinduzi wangu, nitaambatana na kaka Christopher Mwahangila, atakuwepo Emmanuel Mgogo, Neema Jekonie, Keti Atosha, Sara Mvungi, Margaret Sembuche, Neema Mudosa, Christina Bilinyi, wako wengi sana.
Jumapili kuna matamasha mengi na wengi ambao tumebahatika pia kukutana nao na kufanya nao interview pamoja na kuzungumza. Kumekuwa na kitu kimoja, waimbaji wamekuwa wakijirudia rudia tu ni wale wale. Sasa sijajua kwamba napata kigugumizi kidogo kwamba unatuhakikishaje kwamba tutaweza kwamba kuwaona na kuwakuta waimbaji.
Amina, naamini tu kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili wote tunafanya kitu kimoja. So unaweza kukuta mtu ameenda kwa Tina akaimba akamaliza dakika 10 akaenda kusupport mwingine, sisi tunasapotiana. Kwa hiyo naamini pia nao watafika sehemu ambazo wamealikwa kwa wakati.
Lengo la kuzindua ni nini?
Lengo la kuzindua ni pia kujipanga na project ya 2020. Ninahitaji nifanye album ya pili, kwa hiyo ninaandaa mazingira niweze kuzindua ili nipate pesa za kunipigisha hatua katika album ya pili.
Shukrani.
Amina, asante.
Asante sana mtazamaji wa Madora TV, naitwa Gazuko Junior, endelea kuwa na sisi.